Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Aunty Ezekiel.
Yep. Sawa.
Sasa hii Mange hapo hii mbona inaenda kuchafua hali ya hewa?
Hatari. Kazi, unajua kazi lazima kidogo ujitoe na amebidi unajua amebidi kwa alichokiandika amebidi amuombe tena msamaha Aunty Ezekiel na kwamba mimi ni kazi, usisi labda mimi labda si ni kazi, taarifa zikija nashindwa kuvumilia, yani hapo ndo ananipeleka puta. Kwa sababu ataandika taarifa za watu wote. Anajitahidi kuandika hivi, fanye hiki na hiki na hiki na hiki. Mambo ni moto sana. Hatari.
Wanasema Aunty Ezekiel bwana, Mange Kimambi anasema Aunty Ezekiel akumbe na masajali kibao tu ambayo ishagawahi kwenda kufanya India.
Okay.
Sasa
Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutetea habari hiyo kwamba Aunty Ezekiel kaenda kufanya surgery India.
mimi najiuliza,
Mange Kimambi alikuja kutetea habari, lakini sasa akashangaa tena akamuona Aunty Ezekiel akasema sasa huyu mbona Mange anatudanganya nini?
alafu pia mimi najiuliza alienda kufanya surgery ya nini? Kwa sababu kila kitu bado kiko vile vile, yaani kama ni unene anao, tumbo bado lipo, titi bado lipo,
Si ndo hapo tumbo bado liko, si nini, kila kitu Labda kuna kitu labda kama kurekebisha labda hata kwa chini nini, mani aje ni aje hata miguu nini, ndani ndani kwa mapaja kutengeneza tengeneza baadhi ya inawezekana tu watu kama si, yani sio kila kitu lazima nirekebishe kitu ambacho mnakiona wote.
nini sasa?
Inawezekana kurekebisha kitu ambacho hamkiona, labda kuna sehemu haijakaa poa, unarekebisha nini fresh nini poa. Hivyo yote inawezekana. Mambo ni moto sana.
Unataka kusema kwamba kurekebisha sehemu za siri?
Namna sijasema hivyo mimi. Yaani kuna vitu sehemu unaweza hata kalio kuna sehemu limekaa ovyo nini ndio kuitengeneza
Sasa lenyewe liko la hivi hivi la Aunty Ezekiel.
Yaani kuna sehemu labda kulikuwa kuna kashimo kameenda kuzibwa nini yani. So sijua kuonyesha mwana Ezekiel akiwa yeye kama yeye alivyozaliwa kutoka tumboni. Kwa kuna sehemu labda ameenda kurekebisha sehemu ndogo ndogo nini ambayo sisi hatuwezi kuziona kwa macho. Hadi kwa microscope ndio unaweza ukaona sehemu fulani.
Sasa kama ni sehemu za siri, Mange Kimambi amejuaje?
Ndio hapo sasa nitakiwa uende kwa Mange app. Ukajue yeye majuaje, anatoaga taarifa zingine, anafanyaje ni nini, anakwambia yeye taarifa zinamfikia sehemu yoyote, hata kama umeenda China, umeenda wapi, taarifa zitamfikia yeye, anajua anazipataje. Ana maspai wake ambao kazi yao ni kufuatia maisha ya watu. Anaandika mpaka taarifa za watu wengine mpaka sema hatari sana, mwana hii kama vile sio poa sana. Lakini ndio hivyo, yupo kazini, kazi kama kazi yake ni ya umbea umbea hiyo kuchunguza maisha ya watu. Kwa lazima uwe unajua details nyingi sana kuliko maelezo nyingi mno. Sasa unakuwa wewe mwandishi wa habari wa udaku, watu wanakujua wewe kwa sababu unakuwa unaleta hot zile za moto, zile za moto ambazo watu hawazijui, wewe unazileta. Inabidi sasa uwe na watu ambao wanakusaidia kutafuta hizo taarifa za moto zaidi.
Mange Kimambi bwana kwenye Instagram yake ameweza kumpost Aunty Ezekiel na kusema kwamba je, unajua Aunty Ezekiel alifanya surgery zipi India? Unajua Aunty Ezekiel alienda kufanya surgery zipi India? Anasema basi ingia kwenye Mange app. Aunty Ezekiel, mimi nakupenda mwaya. Tatizo ndo hivyo sasa, app inanipeleka kubaya. Anasema mimi mwenyewe nakaribia kuanza kuposti siri zangu mwenyewe ili mradi tu watu wa download hiyo app. Ndo nimefikia stage hiyo. Wala usinichukie, uniombee tu, nikiwa mkubwa niache.
Akiwa mkubwa mara ngapi? Miaka 42. Akiwa mkubwa kiaje? Kwa hiyo maana yake anasema kwamba nipo kazini yani.
Mange Kimambi ni mjinga eti. Hata mimi mwenyewe nimekaribia kuanza kuposti siri zangu mwenyewe ili mradi watu wa download app.
Karibia kwanza kutoa siri. Kwamba watu wa download. Unajua kama kuna mtu alimtukana kabisa tusi zito. Wewe nani nani? Una hiyo app yako unafanyeje kuweza kuingia huko? Tusi zito, lakini Mange Kimambi akamjibu kwa upole. Kakangu, unafanya hivi, unaingia hivi na hivi, unafanya hiki na hiki, ikigoma badilisha mpaka hii setting. Yani anamuelekeza sasa kwamba mwaka huu utaona kia rangi, yani matusi, lakini anavumilia tu kwa sababu mtu kaniambia tu app, lakini angenitukana bila kuweka neno app yako angejua ajui. Ila kwa sababu ameona tu neno we nani nani, hii app yako naingiaje? Sema okay, kumbe kuna app yako naingiaje, nitakiwa ni mteja, acha nimuelekeze unakaaje hivi. Lakini katukanwa. Kwa hiyo hivi nakwambia zito mno.
Tusi zito.
Kwa app yake inampeleka puta, inampeleka yani pasipo, yani yeye ambavyo hataki ndo anapelekwa huko hivi. Fanya ni kanafanya vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hakufikiria kuvifanya hata siku moja.
Ndio maisha yenyewe hayo, pesa inatafutwa. Kuwa mpole. Kwa namwambia Ezekiel, nakupenda, usinichukulie labda kwa ubaya, kwa sababu unajua kuna mtu unajua kuna kazi zingine za unatengeneza uhasama na watu.
Mimi nachotaka app yangu idownloadiwe. Yeah.
Kwa mfano unaandika siri za mtu ambazo yeye hajazitoa, hajawahi kusema sehemu yoyote, alafu unakuja kuziandika eti tu upushi mambo yako. Unajikuta mwisho wa siku unatengeneza uadui na watu, lakini anasema kwamba Ezekiel, mimi nakupenda,
Au ndio ule msemo kwamba kwenye utafutaji lazima ukubali kukorofishana na watu baadhi.
lakini sasa inakuwa kuna vitu inazidi vingine.
Watu wanasema kwamba heshimu kila mtu. Heshimu kila mtu unapotaka kupanda juu, kwa sababu ndo hao hao watakao kusaidia pale utakaposhuka.
Okay.
Kwa hiyo Mange Kimambi pia awe makini na hilo. Anaweza akawa anawachafua watu, mwisho wa siku wakahitaji msaada wao.
Kwamba hapo mwisho wa siku akafeli. Kwa kabisa unafeli katika michongo yako ambayo unaofanya, alafu anza kuwakumbuka wale washikaji. Ah, sasa nishaga wachafua kina fulani, sio watanipokea. Kwa ndio hivyo bana, andike taarifa kwa umakini. Lakini pia kwenye kazi ya waandishi wa habari unaambiwa usiwe na ile kubagua watu, kuogopa watu. Kama wewe ni mwandishi wa habari kweli, wewe andika kuna issue hii imetokea, japokuwa kuna wengine unaweza kufungulia kesi ukafungwa, lakini ndo kazi.
Piga lipua.
Kwamba bana kuna 1 2 3, kuna 1 2 3.
Ni kama sisi tulivyo. Kumbe mwanangu, hata wewe protocol za uandishi wa habari unajua, kwa sababu siku ile ulisema simuogopi Mange Kimambi.
Yani kawaida, kwa sababu unapokuwa mwandishi wa habari wewe kazi yako ni kuandika habari. Ila sasa kibaya unaambiwa usisingizie mtu.
Mtu
Kwa hiyo ndo sheria kwamba usimsingizie mtu kwamba nimemuona bana fulani Diamond yupo anafanya hiki na hiki, wakati sio. Alafu kibaya zaidi unamchafua, inaonekana si Diamond anafanya hiki, yani nimeona anakula sehemu, itakuwa na wale kwa unakuta umeandika vitu vya ajabu alafu ni vya uongo, ukamchafua mtu, vikienda kwenye jamii, akaja kuonekana mtu wa ajabu ajabu, anaweza kufungulia kesi kupitia wewe.
kupitia wewe.
Kwa hiyo inabidi uandike vitu karibia.
Si ndio aliyemshtaki nani? Cardi B aliyemshtaki yule.
Yeah. Kwa hiyo lazima hapo kidogo uwe makini.
Kwamba alikuwa anajiuza, akapata gonjwa la zinaa,
Anavuta akazaa mtoto, kwa yule mtoto yule ana malazi ambayo ni hatari sana.
akaumwa ya akili.
Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji, sio poa. Kwa hiyo unapoandika taarifa, kwa hiyo Mange Kimambi ipo kazini, lazima atoe taarifa yoyote ambayo watu wanataka kama ni kweli. Lakini kumefanya surgery, kwani ni uongo hujafanya surgery?
Kama
Nimefanya. Sasa mimi nimeandika ulichokifanya. Ndio hivyo. Kesi ni hapo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba ila Mange nyie, unawapa wasanii matumbo joto. Ndo hivyo, na sisi ndo tunapenda umbea. Umbea ni afya. Nishaisoma hiyo.
Ashapita kwenye ujumbe kwenye nani, kwenye app zamani sana.
Yeah.
Kama nimeshaisoma ni afya.
Sema umbea
Yaani mtu anakuwa anajua, anapenda, anakuwa anajua maisha ya watu. Kila siku akisikia kabisa nani?
anapenda.
Kajala ni nini nini. Kwa mfano niona hapo taarifa sasa kwamba mnamjua mpenzi wa Kajala mpya, ingia Mange hapo. Nikasema sasa Mange Kimambi lazima anakuwa tu anaangalia.
Ila haina budi, na sisi inabidi tuje tuingie kule.
Yeah, kabisa lazima. Kwa hiyo una nini nini? Zuchu na Diamond unajua kufikia mpaka sasa hivi, ingia Mange hapo. Kwa hiyo yeye anakuwa anajua kila kitu. Yuko Marekani lakini taarifa za Bongo kama zake.
Acha.